Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu mpenda kheri popote pale ulipo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yoyote au chochote kile mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri, basi hakikisheni hicho mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakikuta kikiwa katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, huwa khairan wa a'dhama ajra, na ujira wake utakuwa ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwan, na saidianeni katika mambo ya wema na uchamungu, wala msisaidizane katika mambo ya uadui na mambo ya madhambi. Katika hili ndugu yangu Muislamu, tunapenda kukushirikisha katika kheri ambayo imetukabili katika uso wetu, ikiwa inafahamika ya kwamba tupo katika taratibu za kuuendea munakasha au mjadala wa kidini unaohusika na mambo katika dini yetu ya Kiislamu, na maudhui kubwa ni kwenda kulinda hadhi na hishma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mjadala huu umepangwa kufanyika katika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika jiji la Tanga. Mjadala huu ni mjadala wa kwanza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania ambao umekuwa ni mjadala wa kimataifa unaofuatiliwa ulimwenguni kote, sio Tanzania peke yake au East Africa peke yake, bali ni mjadala ambao umekuwa ni mjadala wa kimataifa kabisa ambao unakadiriwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusanya watu wengi zaidi kulikoni mjadala wowote ambao umewahi kutokea katika nchi zetu hizi za Kiafrika. Kwa hivyo tunakuomba ndugu yetu Muislamu, uwe ni mchango mkubwa katika kulifanikisha jambo hili kwa njia yoyote ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia wewe. Sisi ndugu zako ambao tunakwenda kushiriki katika mjadala huo, tupo katika visiwa vya Zanzibar, tunahitaji msaada wa kupata nauli za kuweza kutufikisha katika jiji la Tanga. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa chochote kile ambacho wewe utakitoa katika kulifanikisha jambo hili, na huenda wakapatikana waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakanufaika katika mjadala huu, na kile chako ulichokitoa ikawa ni sababu ya wewe kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe ni sababu ya wengine kunufaika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo usijiweke nyuma katika kheri hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma zala nnasu yataakharun hatta yuakhirahumullah, au kama qala Allah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, hawatoacha watu kujiweka nyuma katika mambo ya kheri mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawaweka nyuma, atawabakisha nyuma. Hivyo ndugu yangu Muislamu, popote ulipo pale, ikiwa ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, unaweza kututumia mchango wako. Mchango huo ukatufanikisha sisi kutoka katika visiwa vyetu vya Zanzibar kufika katika mji wa Tanga. Mimi ambaye ninahusika na mjadala huo pamoja na watu wangu wa karibu ambao wananizunguka, ambao wana umuhimu wa kufika kushuhudia katika eneo hilo, unaweza kututumia mchango wako huo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika namba hii unayoiona katika skrini yako hapo. Ikiwa upo Tanzania, unaweza kuanza na 0776005717, na ikiwa utakuwa uko nje ya Tanzania, basi ni lazima uanze na code number ambayo inatumika hapa Tanzania, nayo ni +255 776 005 717. Kupitia namba hii, ndugu yangu Muislam, mchango wako utakuwa umetufikia katika mikono salama, na chochote kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha wewe kukitoa, basi jua kwamba hicho utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya khairi, tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa khairan wa a'dhama ajra. Allah amekijalia kuwa ni kizuri zaidi kuliko kile mlichokitoa, na ujira wake Allah tabaraka wa Ta'ala ataukuza ukiwa ni mzuri zaidi. Usijiweke nyuma katika kheri kama hii, huenda mchango wako ukawa ni sababu ya kunufaisha watu wengi katika ulimwengu pasi na wewe mwenyewe kujua. Nimalizie kwa kuhusisha maombi maalumu katika mchango wetu huu, na maombi yetu haya tunayapeleka kwa Mheshimiwa Rais wetu na kiongozi wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunamuomba kwa heshima na taadhima, naye awe ni mchango mkubwa wa kulifanikisha jambo hili. Huu ni mjadala unaokwenda kujadiliwa mambo ya kidini baina yetu sisi Waislamu ambao sote tunapigania hadhi na heshima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika pande mbili zinazojadiliana, lazima itapatikana pande moja itakuwa iko na haki, itakuwa iko na usawa. Kwa hivyo ndani ya tukio hili kubwa, tukio la kimataifa, insha Allahu taala twategemea Waislamu watajifunza mengi, ambao wako ndani ya nchi na wale ambao wako nje ya nchi vile vile. Hivyo tunamuomba rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atoe mchango wake mkubwa na atupe baraka zake zote ili kulifanikisha jambo lake hili. Tunachokihitaji kikubwa ni kuweza kukusanya nauli yetu sisi wahusika ambao tutatoka hapa Zanzibar na kuelekea katika jiji la Tanga, na gharama ambazo tutazitumia katika siku ile au siku zile tutakazokuwa katika lile jiji la Tanga. Hivyo basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe rais wetu katika kulisimamia jambo hili kwa mikono miwili na moyo mkunjufu. Lakini pia tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu azidi kumpamba kwa afya njema na amlinde kutokana na kila shari iliyokuwa dhahiri na iliyojificha vile vile, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe katika kila jambo la kheri ambalo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, na amjalie yeye pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wawe ni madaraja ya kuwavusha wanadamu kutoka katika mikono ya dhiki kuja katika mikono salama na maisha yenye amani na yaliyojaa na furaha kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumai insha Allahu Ta'ala ombi letu hili Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atalipokea kwa mikono miwili na moyo mkunjufu, na atatupa msaada wake pamoja na baraka zake zote ili kuhakikisha tunalifanikisha jambo hili adhim kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, na kuomba ihifadhi tarehe usije ukapitwa popote pale utakapokuwa, ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Ikiwa utafanikiwa kuhudhuria katika tukio hilo katika mji wa Tanga au ukiwa nje ya mji wa Tanga, utaweza kushuhudia tukio hili la kimataifa kwa kupitia channel zetu mbalimbali za YouTube tukiwa live kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha. Siku ni ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2023 ambayo tutategemea itaangukia katika siku ya Jumapili. Usipitwe hili jambo, si jambo la kukosa kabisa, ni jambo la kwenda kukata kiu ya Waislamu takriban ulimwengu mzima. Naktafi bihadha alqadr wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.